William Ruto, then wewe ndio unatuongoza kwa sababu wewe ndio patriot yetu na wewe ndio baba yetu. Kaniambia then niko kitu fulani, niko dawa fulani na meza hapa. Nimeambiwa nisitoke kwa nyumba bado. So ambia hao wangoje kidogo, but mwambie wanabunge wakuwe tu na free, wasikuwe na ni kama hiyo mambo ya nikamuuliza, akaniambia kwamba watu usikatae watu wasikose kunipiga na usikatae pia watu wasikose kukataza William Ruto kitu ambayo anafanya kwa serikali. Hiyo ndio bunge la wananchi, ni sauti ya wananchi. Nasema wacha hao watu waongee, tunataka watu wakuwe na demokrasi, ndio mtu ajue ya kwamba amefanya hii, hii hajafanya, na mkikuwa tu nyinyi wote mna support, then hatajua makosa yake. So wale wanapinga President William Ruto akifanya mbaya, hao watu wacha waendelee. Hiyo ndio Odinga ananiambia.
TUTAM.
Nikakuja nikaambia wanabunge juu wakati Jeevanjee watu wanapiga, ukienda pale Jacaranda imewaka, kila mtu ni one term. Sasa akaniambia then akifeel poa ataniambia tukutane. Then tena tukakuja tukameet na nikakutana na yeye, akiniuliza mambo ya chama ya ODM, nani ako na chair lady, nani anachukua, nani anataka youth leader, siasa iko aje, watu wanapanga aje na chama. Nikamuelezea. Then akaniambia hiyo wiki sasa ndiye aende India. Nilimpigia simu mara tatu. Baba Raila Odinga sikuwahi mpigia simu mara tatu akose kushika. Alikuwa nikimpigia simu mara tatu na ni text ata call back. Alinipigia simu kaniambia, Jeshi, nimesikia umenitafuta. Mambo iko aje? Kaambia baba, wanabunge wanauliza tu ni siku gani tunaenda huko. Akaniambia nataka kutravel nje, nikirudi naenda kuangaliwa, nikirudi tutafanya hivyo, ulete tukutane, then tutengeneze date. Then baba akakutana na watu wa Gor na akaniambia wanaambia wanabunge wasimame imara, hao ndio sauti ya wananchi. Kukuwa na bunge nchi hii, kukuwa na hii People Assembly kukuwa rais wakati yetu. Kina Gichovi Manyara, Paul Muite, Kiraitu Murungi, James Orengo na wakina Wangari Maathai, kukuwa kitu rahisi. So wacha hao wakuwe kama sauti ya wananchi, wasiogope kusema mali president, mali serikali inafanya mbaya. Hiyo ndio People's Assembly, na hao watu wasikuwe madui yako. Wale wanapinga serikali ama wale wanapinga mimi wasikuwe adui yako. Mnashindana tu kwa sera, unaambia Raila Odinga amefanya hii, nani amefanya hii, but yale maneno aliniwacha nayo mpaka leo. Aliniambia Gaucho, usiombe mambo ya two term kwanza, tuongee mambo ya broad based government mpaka tukifika huko tutaangalia Ruto amefanya nini na nini, then tuone kama tutakuwa kwa two term. Hiyo ni kitu Raila Odinga mimi aliambia mimi mara mingi. Naambia hapana. Watu hii mambo ya two term nashangaa. Hawa watu tumeongea tu broad base. Tuone kama huyu jamaa atatengeneza nyumba ikuwe mzuri, ndio tukifika huko tusigizane, then tutembee barabara moja huko mbele, huko mbele. Hiyo ni kitu baba yangu Raila Odinga aliambia mimi. Na mimi Raila alikuwa anaongea na mimi, wacha vile watu wengine walikuwa wanasema ati yo, mpaka wabunge wengine wanashika simu wanasema Raila Odinga alitumia mimi message. Uongo. Raila Odinga hakuwa ana text mtu. Raila hakuwa anatumia pesa mtu direct, alikuwa anakuambia na mtu fulani.